Ushinde. Shindana ushinde. Shindana sura ya kwanza mstari wa 3, neno la Mungu linasema, Yuda 1 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, na aliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Bwana asifiwe. Anasema muishindanie sana imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwani kinachotuleta hapa sisi ni kitu gani, mwana wa Mungu? Si imani. Imani tulionayo kwa Mungu wetu. Bwana asifiwe. Yake ni kubwa. Adui ana mpango wa kuiondoa imani miongoni mwa watakatifu, ili imani ikishakosekana kanisa lipoe. Ikishakosekana imani, kanisa halina maombi, halina mafundisho, halina chochote ambacho inathamini maisha ya mtu mmoja mmoja, yanakuwa kama vile anawataka yeye. Basi kanisa la namna hii tayari shetani ameshalifuta, anaona kwamba hakuna mtu. Kwa nini? Kwa sababu kanisa linaimarishwa na imani na matendo ya imani. Bwana asifiwe. Sasa ninaposema shindana ushinde, na Yuda anasema uishindanie sana imani, kwa sababu imani yenyewe huja kwa kufanyaje? Kwa kusikia. Na kusikia kila kitu ni kusikia nini? Neno la Kristo. Imani tunayoipata kwa kusikia neno la Kristo ni imani inayotutia nguvu kumshinda adui. Kwa nini? Kwa sababu adui anapambana na neno la Kristo ili aliondoe ndani yako, ukae bila neno la Kristo ili uishi maisha yasiyo na ushindi, kwa sababu adui humshindi kwa chochote kile. Ni kwa kuwa neno la Kristo limo ndani yako, na hilo neno limechochewa na Roho Mtakatifu, limetiwa nguvu, na linapotiwa nguvu saa zote linasema ndani yako, likiwa kama vile linakaa ndani ya mtu mwenye njaa na kiu ya chakula na maji kabisa ya kunywa anavyotafuta. Maana Daudi anasema kama ayala anavyotamani maji ya mito, basi nafsi yangu ndio inavyokutamani. Anataka aone Mungu Roho Mtakatifu kwamba unatamani kula na kunywa mezani pake kwa habari ya neno lake, ili kwamba nguvu yako iwe kushinda kwenye hayo mashindano.